Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena cha kufundishwa na mtumishi wa Mungu, mwalimu mtumishi Mama Janet Kashaa, mama yetu mpendwa. Na leo atatufundisha kipindi kinachosema nguvu ya kusamehe katika familia. Nguvu ya kusamehe katika familia. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Amen. Asante sana Dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na dawati zima la Bible Study kwa ajili ya ibada hii nzuri ya kujifunza maneno ya Mungu. Basi tuombe. Baba na Mungu naishi katika jina la Yesu, tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema majira na wakati huu ili kujifunza kutoka kwako. Asante Mungu kwa sababu kwa majira na nyakati mbalimbali umekuwa ukiwainua watumishi mbalimbali kwa ajili ya kusimamia kusudi lako. Na siku ya leo umemsimamisha mtumishi wa Mungu mwalimu wetu Mama Janet Kashaa ili kusimamia kusudi hilo. Tunakwenda kumweka mikononi mwako Mungu, ukamtumia kama ulivyokusudia kwa utukufu wa jina lako Yehova Mungu wetu. Baba, tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kufungulia rasmi kipindi chetu cha leo. Basi bila kupoteza muda, kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study, napenda kumkaribisha Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen. Sana sana Dada Priska kwa ukaribisho na vile vile mchungaji Nasua kwa kufunga kipindi. Karibuni wote katika kipindi kingine cha Bible Study. Hiki itakuwa ni kipindi kipya kwa siku ya leo, kipya kwa maana ya somo jipya na mwalimu mpya kama mnavyofahamu. Lakini kabla tujafika mbali, kumbuka basi tunakupa nafasi yako ya mwisho ya kuweza kuwa shemasi. Tafadhali iforward ile flyer kwa watu wengine kama watatu popote walipo, ukiwa utaarifu kwamba kipindi chako kipendacho cha Bible Study kiko hewani. Na laini zetu kwa hivi sasa basi kwa mute kama kawaida. Dakika kama 40 kuanzia hivi sasa utapata nafasi ya kuuliza swali ama kuchangia katika somo la leo. Uwe tayari katika hilo. Na kwa sababu ni Bible Study, Bible Study huwa inahusika moja kwa moja na kitabu chako cha Biblia. Kwa karibu na Bible yako, kalamu na karatasi ama your tablet, ili tuweze kuwa pamoja wakati ule wa maswali na majibu, ukiandaa mapema kabisa. Naam, mtumishi wa leo Mama Janet Kashaa ni mwalimu ambaye tumeshakuwa naye mara nyingi tu katika madhabahu haya, na mara nyingi huwa tunakuwa naye katika mwezi huu wa pili. Miaka ya nyuma wanatufundisha vitu vya Valentine Special, lakini kwa mwaka huu ameamua kufundisha somo tofauti kidogo. Alikuwa ni somo la kifamilia, na kama mnavyofahamu kwamba yeye ni counselor by profession, kwa hivyo tunapata bahati ya adimu kabisa ya kuweza kupata vionjo vyote viwili, vile vionjo profession yake kama counselor na vile vile vionjo vya dini yake kama Mkristo. Bado yuko pale pale Alabama, na kwa hivi sasa yuko tayari kuingia katika kipindi hiki, sehemu moja, sehemu ya pekee ya kipindi cha Nguvu ya Kusamehe katika Familia. Karibu sana mtumishi wa Mungu Mama Kashaa.
Amen, amen. Bwana apewe sifa. Tunapenda kumshukuru Mungu tena tumekuwa pamoja katika mwaka huu. Haleluya. Nashukuru sana kanisa la Umoja, mchungaji, mama mchungaji na dawati zima la Bible Study. Shukuru Mungu kwamba amenipa tena wakati huu, ametuweka wote tumekuwa wazima salama, kwa sababu tunajua mambo tunayoyapitia, changamoto tunazozipitia. Ukiona mko salama unamshukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kwamba tuko salama, tuko hapa tayari kwa ajili ya kutiana moyo katika maneno ya Mungu. Haleluya. Kama kuna mtu ambaye labda hanifahamu, mimi ninaitwa Mrs. Kashaa, janet Kashaa, nimeolewa na Pastor Anderson Kashaa na Mungu amenibariki, nina watoto watatu, wote ni wakubwa. Kwa hiyo yani wamekuwa, hatuko kwenye huduma ya kulea, tumeretire kwenye huduma ya kulea. Sasa hivi tuko kwenye huduma tu ya ndoa. Huduma ya ndoa ndo tunachochea sasa hivi. Kwenye kulea tumemaliza.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tuko Alabama, tunamtumikia Mungu. Haleluya. Sasa nitaenda tu moja kwa moja kama jinsi ambavyo tumeona somo letu hapo, nguvu ya msamaha kwa familia. Kabla sijaenda popote, nitasoma neno la Mungu katika Yohana 3:16. Ni neno ambalo linafahamika sana. Nilikuwa nataka tu kuona jinsi ambavyo nguvu kubwa kuliko yote ya msamaha ni ile ambayo tuliipata pale Kalvari kwanza. Kwa maana unajua wengi mnajua tu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Yohana 3:16. 3:16 tunaifahamu. Ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ndo nguvu kubwa sana ya msamaha ambayo tuliipata pale Kalvari. Bwana Yesu alipojitoa pale Kalvari alisema yote imeisha, itakachobakia sisi ni kutubu tu, tukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kama jinsi ambavyo Rumi 10:9 anavyosema, ukimkiri Yesu na kumwamini umeokoka. That is powerful. Nguvu ya msamaha tunaipata kwanza kwa Mungu wetu. Mungu ndo anayetufundisha kwanza haukusamehe. Alianza yeye kutusamehe na akasema kwamba imeisha. Pale Kalvari akamaliza yote. Sasa leo tutaiangalia hiyo nguvu ya msamaha ambayo tumeipata, na hapa ninaongea na watu ambao wamepata ile nguvu ya msamaha ya msalaba. Yaani umempokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako na umemkiri. Sasa nitaongea na tunatiana moyo tu na wapendwa kwamba neno la Mungu limetoa, yaani power ya msamaha tumeipata. Sasa tukipata huo msamaha tunaishi kwenye wokovu. Sasa inakuja pale sasa tunapokuwa na familia, tunapokuwa na ndugu, tunapokuwa na ndoa, tunapokuwa na kanisa, yani washirika, tunafanyaje sasa katika hiyo? Kwa sababu tunayo nguvu ya msamaha na Mungu yeye mwenyewe ndo ametusaidia, ametupa hiyo. Na kwa sababu ametupa hiyo, kuna maneno ameongea pale katika Petro, Marko 11:25. Nitasoma haraka haraka tu hapa. Nanyi kila msalipo na kusali samehe, mkiwa na neno juu ya mtu, ukiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Nafikiri nimelisoma vizuri kabisa hilo, Marko 11:25. Kila tuna neno la Mungu linatuambia kila tunaposali tusamehe, na tukiwa na neno na mtu yoyote, tuhakikishe tumetengeneza ili kwamba Baba yetu wa mbinguni naye atusamehe. Kwa hiyo nataka niwajulishe kwamba tunapopata ule msamaha tunaendelea na safari ya kwenda mbinguni. Watakatifu, tuna safari ya kwenda mbinguni. Ukisoma neno la Mungu na mahali inasema kwamba yule ashindaye mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Tuko na vita, tunaendelea. Sio kwamba ukishapata ule msamaha basi umemaliza. Tunaendelea, na tunapoendelea Mungu anaendelea kusema na sisi kwamba tunatakiwa tusamehe kama jinsi ambavyo Baba yetu wa mbinguni ametusamehe, na tusiposamehe hatusamehewi. Sasa tukiangalia katika mambo ya kifamilia, tukiangalia katika mambo ya ndoa, jinsi ambavyo tunapitia katika mambo yote, ukiangalia sana nguvu ya msamaha ina nguvu sana. Ukisamehe unaimarisha upendo wa ndoa yako. Katika ndoa kitu kikubwa sana ni upendo, na upendo unaenda pacha na kusamehe. Ni lazima kusamehe na kuomba samahani. Hivi vitu vyote viko pamoja. It's so powerful. Katika maisha yetu tunayoishi, hatujaambiwa kwamba tutaenda vizuri tu, hakutakuwa na mabonde na kule hakutakuwa na kukwazana. Hapana. Neno la Mungu linatuambia kabisa, Yesu alisema kwamba jamani, huku duniani kuna dhiki, lakini nimeushinda ulimwengu, nanyi mtashinda. Na hili ni neno la Mungu linatuambia tusamehe ili na sisi tuendelee kusamehewa. Sasa ninapokuja kuongelea habari ya nguvu ya msamaha kwamba inaimarisha upendo, kwamba nguvu ya msamaha inaondoa machungu moyoni pia. Nguvu ya msamaha inapatanisha familia.
Nguvu ya msamaha inavunja laana zingine ambazo hatuzijui. Yaani kuna laana zingine ziko kwenye familia tu hapo tutaangalia. Nguvu ya msamaha inatuwezesha nasi tusamehe, you know? Na nguvu ya msamaha inaweka huru mizigo yote ya chuki. Tutasoma hilo neno. Na nguvu ya msamaha inatufanya tunabarikiwa. Yeah? Nguvu ya msamaha inatupa uponyaji. Tutasoma hayo maandiko yote hapo. Kwa hiyo kusamehe kuko na nguvu sana. Na kama kuna kitu sasa hivi adui anakitumia ni hicho. Kwa sababu kwenye ndoa, kwenye familia, kwa watoto ni hicho. Kwenye community, kanisani ni hicho. Hatutaacha makwazo hayataacha kutokea, yapo. Let me say, kama kwa mfano mke na mume. Mke na mume, wewe ni kama unperfect two people, yani watu ambao mmekutana hapo, hakuna mtu ambaye amekamilika. Mmekutana watu hamjakamilika, mnakaa pamoja kwa ajili ya kuendesha hii huduma ya ndoa. Kwa hiyo kuna vitu tu vitatokea ambavyo mwingine anaona kwamba hapa haifai, pale haifai. Sasa tunapofika mahali tumepata msamaha wa Calvary, alafu tunashindwa kusamehe, mimi hapo huwa sielewi. Mimi sielewi. Kama uko hapa mpendo, unanieleza. Sitakuwa, yani mimi ninaongea tu vitu vya kutiana moyo, ndio maana Bible school hapo na ni Bible study nitafungulia, tutasaidiana wote. Tutafika pale. Yaani kweli kabisa una ile nguvu ya Calvary, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu huwezi kusamehe. Mimi sielewi. Mimi sielewi kabisa. Kwa sababu mimi ninajua kabisa kwamba tukiwa naye Yesu, yaani uwezo wa kusamehe ni wetu. Ni lazima tusamehe ili tuendelee vizuri na safari ya kwenda mbinguni. Lazima tusamehe. Na kukazwa kupo. Kupo, hakuendi kokote. Kusemwa kupo, hakuendi kokote. Yaani malumbano yapo, lakini unayamalizaje? Unamwacha adui apate nafasi au unasema okay, ngoja nitengeneze hapa, ngoja nikae vizuri hapa, sio pazuri hapa, sikufanya vizuri. Alafu tunaye Roho Mtakatifu ambaye anatushuhudia. Sometimes unaweza ukafanya kitu fulani hivi ukasikia Roho Mtakatifu kabisa anakuambia no, hapa hukutakiwa kufanya hivyo. Ndugu yangu, tubu. Hata kama ukionekana mjinga sawa, lakini mbele za Mungu wewe umepata neema. Biblia inatuambia kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Tafuteni. Na kutafuta kuwa na amani ni kuomba samahani na ni kusamehe. Na ukisamehe unasahau. Maana kuna watu kwenye ndoa, kuna watu kwenye familia, kuna watu kila mahali. Mtu unamsamehe mtu, alafu ikitokea siku tena amefanya kosa lingine, unakumbuka mpaka kosa la miaka 12 iliyopita au miaka 4 iliyopita, unaanza kuyaorodhesha hapo. No, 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 no. Tunasamehe na tunasahau, kama jinsi ambavyo Mungu wetu anatusamehe. Nitasoma ile neno la Mungu pale, ametusamehe na dhambi zetu ameweka mbali. Ameweka mbali kabisa. Na sisi ndipo tunapotakiwa tujifunze kusamehe na kuachilia, kwa sababu tusiposamehe, sasa hasara za kutokusamehe. Ukiwa kwenye ndoa na kama husamehe, sidhani kama moyo wako utakuwa na furaha na amani na mwenzio. I don't think so. Sidhani. Na ukiwa kwenye community usamehe, utakuwa na uchungu ndani ya moyo wako, utakuwa unajaza machungu. Na sasa hivi jamani, mambo yanayoendelea sasa hivi sio mambo mazuri. Mambo yanayoendelea sasa hivi tunaona wenyewe, tunaona dunia jinsi inavyoenda. Sasa hivi ni kipindi cha kutengeneza, na tuangalie yule Yesu tuliye naye ni Yesu kweli yule tuliyemkiri msalabani pale, yeah? Au tunaye Yesu? Kwa sababu huwezi kuwa hupatani na kila mtu na unasema unaenda mbinguni. Hili ni neno la Mungu nimesoma hapa. Neno la Mungu nimesoma hapa. Hauwezi kuwa upatani na kila mtu na unasema okay, mimi naenda mbinguni. Kila mtu upatani naye. Kukitokea huyu una shida, huku kuna shida, huku kuna shida. Tujifunze kusamehe, kwa sababu tukisamehe na sisi tunasamehewa. Alafu neno la Mungu katika Mathayo 3:24 23 mpaka 24. Mathayo 3:23 mpaka 24. Anasema kwamba hata ukienda kutoa sadaka ukajua kwamba ulikosana na mtu fulani, yaani wewe nenda katengeneze na yule ndugu. Hii ni Biblia wapendwa. Sasa wakati mwingine tunatoa sadaka huku tuna machungu, tunatoa hapo tunashangaa tu, ndio maana hakuna chochote kinachoendelea, nothing. Lakini ukatengeneze na ndugu yako alafu ndio uje utoe. Kwa hiyo hata kusamehe pia kuna kuletea baraka, unabarikiwa. Lakini tukiwa tunabebelea machungu pia yanasumbua miili yetu, yanasumbua miili yetu, kwa sababu unakuwa umemshikilia watu, umeshikilia huyu, umemshikilia huyu, umeshikilia makosa haya, umeshikilia makosa haya. Sisi huwa tuna counsel couples. Utashangaa jinsi ambavyo couple wanabebana, wanabebelea mavitu, wanabebelea. Anasema oh, nilimtangazia, nilimsamehe, lakini nilikuwa nimeviweka moyoni mwangu. Sasa ukiviweka moyoni mwako hujasamehe. Ukisamehe unasahau, kwa sababu hata wewe hauko mkamilifu. Iko siku pia utakosea. Ukikosea na mwenzio naye hawezi kukusamehe, kwa sababu tusiposameheana tutakuwa na mauchungu, hatutapendana, hatutaaminiana, hatuta communicate. Kila kitu tutakuwa tunamsikia mtu tu, tunamuona tu mtu ni mbaya. Kama hujamsamehe mtu, sidhani kama utajisikia uzuri kukaa na huyo mtu. I don't think so. Kwa hiyo kusamehe ni very powerful katika maisha yetu. Kusamehe katika ndoa ni very powerful. Mimi watu ambao kwenye ndoa ambao hawasameheani, mimi sijui wanaishi namna gani. Labda kama yuko hapo atatusaidia, kwa sababu is hard. Na kama unaye Yesu, tumesoma pale kwamba anasema, yani Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda. Kwa hiyo ukimpenda ndugu yako utamsamehe, ukimpenda mme wako utamsamehe, ukimpenda mke wako utamsamehe. Alafu unasema kwamba tunasamehe, mnasema oh, tunasamehe. Najua kuna mtu anasema hivyo, wewe humjui tu mme wangu, wewe humjui tu mke wangu, wewe unasema mimi nasamehe, nasamehe kwa namna gani? Lakini tukienda kwenye ile neno la Mungu pale, tusome katika mtu mmoja anisomee, maana nisije nikawa nasoma mimi mwenyewe tu, alafu tusome Mathayo 6:15. Mtu mmoja anisomee Mathayo 6:15. Halo, basi kumbe ninataka kusoma mwenyewe. Mimi nifikiri ni Bible study, kila mtu ana Biblia tusome.
Na ni ruhusa mtumishi.
Halo.
Mtoto ambaye yuko tayari kusoma tafadhali bonyeza *6 alama ya nyota nambari 6 ita unmute simu yako, utaweza kusoma. Tuendelee.
Mathayo 6:15.
Mathayo 6:15. Basi msamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Basi msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe nyinyi makosa yenu.
Amen. Amen. Haya, nenda 18:21 hapo hapo. Mathayo 18:21, 22.
Ili msionekane na watu kuwa mnafungwa, ili Baba yako
18. Halo, Mathayo 18.
sorry
Mathayo 18 21, 2.
18.
Okay.
Yesu akawaambia, sikuwaambia hata mara saba, bali hata mara saba mara 70.
Amen. Hapo tu panatosha. Nilikuwa nataka tu niwape huo mstari na mtu mwingine asome, maana sasa kasema mama Kashaa tu mmesikia neno la Mungu hapo. Tunatakiwa kusamehe 70 mara ngapi hapo? Mara 70 mara ngapi hapo?
7 mara 70.
Pigeni mahesabu wenyewe. Kwangu mimi jibu ni kwamba ni kila dakika, kila saa. Roho Mtakatifu anapokuambia samehe, samehe. Yaani huwezi kusema nimesamehe leo basi sitaka nikusamehe. Hapana. Samehe kila unaposhuhudiwa na Roho Mtakatifu. Hapa ni mahali pa kusamehe, hapa ni mahali pa kusema Nisamehe mpendwa wangu, tengeneza, samehe, kwa sababu ni lazima tusamehe ili tunapoenda mbele za Mungu tujibiwe maombi yetu. Sasa hivi tunaenda vipindi hivi ni vipindi vigumu mno. Ni vipindi vigumu mno ambavyo hutakiwi kubebelea watu na unaenda tena kwenye maombi ukiomba Mungu kwa ajili ya ulinzi. Unatakiwa uwe umesamehe, na ukienda mbele za Mungu uko vizuri kabisa, na hata Mungu anakusikia maombi yako. Kwa hiyo jamani, ili neno jambo la kusamehe ni kila unapomkosea mtu unamsamehe tena, na akikuomba samahani unamsamehe, na hata asipokuomba unamsamehe kwa ajili yako mwenyewe. Kumbuka, unapomsamehe mtu aliyekukosea ni kwa ajili yako wewe. Alafu usiposamehe ni kama vile unakunywa sumu alafu unategemea yule adui yako afe. Hapana, wewe ndio utakayeumia. Mwenzio anapiga usingizi, wewe unakaa huku unaumia. Unaumia kabisa kabisa huko. Hapana, unasamehe kwa ajili yako, sio kwa ajili yake. Ukitaka kumtangazia ni vizuri. Kwa mfano kwenye familia, kuna vitu vingi vinafanyika kwenye familia. Watu wanakuwaga na vichwa vya kutaka kuonekana wana viburi viburi, hawataki kusema jamani samahani. Na ni it's so simple. It's so simple kusema jamani, naomba mtusamehe, tumekosea, ili iwe kuwe na amani. Ukiwa wewe ndio mpendo huko katika familia na unaongoza katika familia, na wewe ndio umeokoka katika familia, always wasaidie familia yako wapende kusema samahani. Watoto wafundishe, hata wakiwa hapo nyumbani tu waambie tu, kama akimkosea mwenzie mwambie mwenzio samahani. Hata akikua atajua kwamba kumbe kukosewa unatakiwa uombe samahani. Mzazi na mtoto, mtoto akikukosea muombe samahani. Unamfundisha kitu mtoto. Sio kwamba wazazi ndio mko perfect all the time, hapana. Unamfundisha mtoto kwamba ukikosea inabidi uombe samahani, na mtoto anajisikia moyoni mwake vizuri kabisa kwamba oh, baba ameweza hata kuniomba mimi samahani, jamani, hii ni nzuri sana. Kwa sababu jamani, wapendwa ambao tuko mahali hapa hizi siku, yaani sasa hivi kwenye community tuna mambo mengi. Kuna watu wamevaa wako ni makondoo wamevaa mbwa mwitu, tuko nao humo humo ndani, lakini mchungaji wetu Yesu hatuachi. Kwa hiyo tusikae tukisema okay, nahama hapa pabaya, nahama pale pabaya, huyu amenikosea, huyu amenifanyia hivi. Hapana. Alafu wapendwa, tuangalie sana mwenendo wetu tunapoenda mbele za Mungu. Mimi kuna kitu fulani ambacho nilijifunza sana, nikasema katika mambo yote sikatai, naweza nikamkosea mtu bila mi kufahamu, au akaniambia umenikosea, nikasema Mungu, naomba unipe moyo wa unyenyekevu wa kusema samahani. Na nikishasema samahani, ninajisikia moyoni na ninamtangazia msamaha. Hata mwingine kama simtangazii, ninamsamehe kwa ajili yangu. Ninasema Bwana Yesu, nimemsamehe huyu, nimemsamehe huyu kwa ajili yangu, na Mungu ananipa amani. Na sielewi ni kwa nini hili somo naweza nikakwambieni kabisa sikuwa nimeliandaa, lakini Roho Mtakatifu alilileta kwangu kwa nguvu mno. Sijui kama kuna watu ambao wanabeba mizigo, wanabeba vitu ambavyo vinawapa uchungu, vinawafanya wasilale kwa sababu tu ya mtu fulani ambaye alikusema vibaya au familia. Kuna wengine wametoka kwenye relationship ambazo it was so abuse. Kuna wengine ambao walitoka kwenye relationship labda wazazi wao hawakuwafanyia vizuri. Wengine wametoka kwenye relationship maybe waume zao they were so abused, walikuwa wanawapiga na nini, wameingia kwenye relationship zingine bado wana yale mabonge manono ya chuki na hasira. Ndugu, uponyaji ni kusamehe. Uponyaji mama, uponyaji ni kusamehe. Haijalishi umefanyiwa nini, haijalishi kuna kitu gani, uponyaji ni kusamehe. Ukisamehe umepata uponyaji wako. Ukibebelea utabebelea, utashangaa mpaka unashangaa unabebelea vinahamia. Unajua kuna vitu vingine usiposamehe vinaenda ukoo kwa ukoo, unashangaa tu vinahama, vinaenda hapa, vinaenda hapa, unashangaa kitu kile kile kilichokuwa kinakusumbua kinasumbua mwanao, kilichosumbua kinasumbua mjukuu wako, unashangaa vimeendaje? Kumbe ni wewe hukuweza kuvunja ile gepu na ukasamehe na ukafunga ile laana ikaishia pale. Kwa msamaha tu, hakuna kitu kingine, ni hicho tu. Alafu nitasoma Waefeso Waefeso 4:31 mpaka 32. Nisomee mpendo wangu. Waefeso 4:31 mpaka 32. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema. Namshukuru Mungu kwa wema wake. Thank you Jesus.
Amen.
Lazima tupone.
Nitasoma kwa jina la Bwana. Mnanisikia?
Yeah.
Amen.
Amen. Waefeso 4:31 mpaka 34.
Mpaka 32. Yeah.
Mpaka 30. Amen.
Mbili.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna. Tena iweni wafadhili nyinyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristu alivyowasamehe nyinyi.
Amen. Hallelujah. Uchungu, ghadhabu, hasira, watu wa Mungu havitakiwi kwetu, viondolewe kwa jina la Yesu, viondolewe. Samehe, ondoa huo uchungu kwa jina la Yesu, viondoke. Tusamehe ili kwamba Mungu wetu naye atusamehe, ili tuendelee kubarikiwa, tuendelee kuwa na amani kwenye ndoa. Makelele acheni, wamama acheni makelele. Biblia inasema afadhali baba akakae kwenye radi, kwenye eti radi nini, dari ya nyumba kuliko mwanamke mwenye makelele. Oh, yomi. Sasa tuacheni makelele na mauchungu, tuongee vizuri, tusemezane vizuri, kila neno linalokutoka kabla hujamwambia mwenzio lipime, kwa sababu unapotoa neno huwezi kulifuta. Ukimwambia mtu neno baya, kama ni mke wako, mume wako, huwezi kulifuta, lakini ukinyamaza itakusaidia sana. Maana wanasemaga hata ambaye asiye, hata mpumbavu akinyamaza anaonekana ana hekima, kwa sababu wakati mwingine maneno mengine hatutakiwi kuyasema, especially tunapokuwa na hasira, tusiyaseme. Na hata kama umesemewa maneno unatakiwa uyafunge kwa jina la Yesu na usamehe na uyafunge. Huhitaji kuyabeba. Huhitaji kuyabeba for the rest of your life, no, huhitaji kuyabeba kabisa. Yaachilie, yaache, na Mungu atakurehemu. Zaburi 103:12, ameweka dhambi zetu mbali mashariki na kaskazini, na sisi tusamehe, tuache mbali kusini na kaskazini, kwa sababu hiki kitu kimekuwa adui anakitumia sana, familia kwa familia. Mtu yuko na dada yake haongei, mtu na mama yake hawaongei. Wewe umeokoka afu uongei na mama yako kwa nini jamani? Nenda piga magoti, hata lala kama wale Wanyakyusa wanalalaga chini, I like them. Unalala tu chini, mama nisamee, na mama anakusamee hata kama hujakosa, hata kama hujakosa. Lazima uyeldi mtu wa Mungu ili upate amani, ili na Mungu amtengeneze huyo mpendo wako, adui yako pia. Na tukifurahia pia, kuna wakati kuna neno la Mungu linasema muombee adui yako, alafu neno la Mungu linasema kwamba kabla hujaomba samehe. Kwa hiyo inabidi umsamehe adui. Hata adui pia unamsamehe, unamsamehe na unamtangazia msamaha. Kwa hiyo watu wa Mungu jamani, ili neno limekuja kwa nguvu, nikasema nitaliongea na pia nitafungua muda wa kujadili. I hope sijachukua muda mrefu sana, kwa sababu ningependa sana tuendelee kulijadili kwa pamoja, maana najua kuna watumishi pia wanaweza wakaongeza hapo, tukaendelea, na kama kuna maswali karibuni. Lakini nguvu ya kusamehe inatusaidia, inatuponya, inatulinda, inajibu inatusaidia, hata Mungu anajibu maombi yetu. Kwa hiyo ni lazima tusamehe kama jinsi tulivyosamehewa. Karibu sana mtumishi, ili tuwe na muda mzuri kabisa wa maswali na kujadili, kwa sababu hii ni Bible study. Karibu, karibu mtumishi Jerry, karibu.
Amen. Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mama Janet Kashaa kwa somo zuri kabisa hili. Na ni vivie niwakaribisha wale wengine ambao waliingia late kidogo. Somo la leo ni nguvu ya kusamehe katika familia, nguvu ya kusamehe katika familia, na mtumishi wa Mungu ameweza kuliweka vizuri kabisa, ametuset up vizuri kabisa kuweza kuingia katika sehemu ya maswali na majibu. Kwa hiyo tunaanza mapema sana katika siku ya leo.
Kwa hivi sasa wote laini zetu zipo katika mute. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6, utaweza kuji unmute, utajitambulisha japo jina la kwanza na pale ulipo, and then utauliza swali lako ndani ya dakika 2. Nitamruhusu mwalimu ama mwalimu mwingine yoyote ama mtu yoyote ambaye atajisikia kuchangia katika swali ama kuchangia 2 point kwa siku ya leo. Wewe utakayechangia ama utakayejibu utapata dakika 3. Naam, zoezi hilo limeanza rasmi, tuendelee. Naam, mwalimu, swali la kwanza nalo limekuja kutoka studio hapa, ile ile Mathayo 3:23-24, Mathayo 3:23-24.
Yeah.
Kwa ambao hamna Biblia zenu karibu, hii ni ile line ambayo inasema kwamba kama una ugomvi na ndugu yako, usitoe sadaka yako, iache madhabahuni, nenda kasuluhishe kule, then uje kurudi, ndipo usubmit sadaka yako. Swali limekuja hapa mtumishi, na nitakupa nafasi hiyo ya kwanza na nitawapa watu wengine wapate nafasi ya kuchangia. Inasema swali muuliza swali inasema kwamba kwa hivyo basi kabla hilo halijafanyika nisitoe sadaka, ameandika kwa herufi kubwa, ya aina yoyote, hata fungu la 10.
Sasa neno la Mungu linaposema hivyo sio kwamba linakuzuia wewe usitoe sadaka. Tunapoongea habari ya msamaha hapa ni kwamba wewe ufanye msamaha sasa hivi, yaani sasa hivi mpigie huyo ndugu yako ambaye mmekosana sasa hivi hapa, omba msamaha, alafu katoe sadaka na fungu la 10 ili kwamba Mungu aweze kukubariki. Neno la msamaha linapokuja ni la kuchukulia hatua hapo hapo, sio kuchukulia kama ni sababu kwamba kwa sababu nimekosana na kaka yangu basi ngoja au nimekosana na mume wangu au nimekosana na mama yangu basi sitoi sadaka. Hapana. Maana yake tubu, nenda tu kabisa, mwambie Mungu nisamee, nimemshikilia huyu mtu muda mrefu, mpigie simu mwambie samahani, peleka sadaka tena kubwa kabisa, mwambie Mungu sasa hivi niko huru, nimemsamehe na kila kitu, na kama nilikuwa nimemshikilia kwa muda mrefu, Mungu nisamehe, sadaka yangu hii, utabarikiwa. Karibu wapendwa wengine.
Amen, amen. Na utaniruhusu hapo mwalimu nikukunje mkono kidogo.
Yeah.
Muuliza swali yuko specific kwamba kabla hilo halijafanyika, right? Ni kweli umesema kwamba tubu, ni kweli umesema kwamba reach out, jaribisha kufanya suluhisho kabla hilo halijafanyika. Nafikiri kipindi chake bado yuko katika machungu yake, hajapata bado huo moyo, ama niseme katika kidini zaidi, Mungu bado hajampa hiyo nguvu ya kwenda ku face up. Labda ni mdogo wake amekorofishana, labda ni mumeo amekorofishana, labda ni rafiki yake karibu amekorofishana, lakini main point ni kwamba ugomvi upo, hali ya maelewano ipo. So kabla hicho hakijafanyika, huyu ndugu sadaka yoyote amezungumza ikiwemo fungu la 10, kwa sababu fungu la 10 ni lazima. Hilo sio sadaka nyingine, hiyo ni kama amri ya Mungu kwamba hiyo ipo.
Yes,
Yeah. So wakati unaendelea kutafakari hilo nikaribishe na walimu wengine wapo kama ulivyosema mwenyewe mtumishi, kukaribisha hapo.
karibuni watumishi.
Yeah, hata fungu la 10 huyu mtu asilitoe. Mtu yote karibu.
Fungu la 10 sio sadaka. Okay.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Nafikiri sauti ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho huyo, karibu.
Yes, nakushukuru sana mwalimu. Kwanza nashukuru sana kaka Jerry kwa kumoderate vizuri kabisa. Mungu akubariki. Nimechelewa kuingia kidogo, nimepata sehemu yangu pale mwisho na kati mwalimu anamalizia malizia kidogo, lakini mchungaji Mama Kashaa, tunamshukuru Mungu, asante sana kwa somo zuri. Labda tukuongezea hapo ni kwamba kuna sehemu ambapo pale ambapo inaposema kwamba hebu tusamee kwanza kabla Mungu haja I mean, tuombe msamaha afu Mungu ndo atatusamehe. In other words, Mungu anataka sisi tutembee katika nini? Katika msamaha. Sasa basi, inapokuja katika kutoa sadaka, kumbuka kutoa sadaka ni kitendo cha mahusiano zaidi na Mungu wako. Yaani kutoa sadaka ni tendo la ndani zaidi kuliko tendo la nje.
Amen.
Sasa Unapokuwa umeweka kinyongo au hujamsamehe mtu ambaye pia Mungu anampenda, yaani ona ni kama picha ya kifamilia, unaona. Sasa unakwenda kwa Mungu, sawa, lakini kutoa sadaka mbele za Mungu, lakini katika moyo wako una chuki na mtu ambaye pia Mungu anampenda. Kwa hiyo ni ya kimahusiano. Si kama mnapata picha inakujaribu kuelekea, yani na moyo wangu, yani kama nina picha lakini nashindwa kuelezea. Kwa hiyo ni kama Mungu anasema kwamba umemkosea ndugu yako na mimi pia ni mtoto wangu. Kwa hiyo kabla na mimi hatujaweka mambo sawa hapo, kumbuka na yeye pia ipo katika moyo wangu, hebu katengeneze naye kwanza, alafu uje utengeneze na mimi. Kwa hiyo nadhani tukiangalia sadaka kwa mtazamo huo, nadhani labda inaweza ikaleta mwanga kidogo, kwa nini Mungu anataka tutengeneze kwanza na wenzetu kabla ya kumjia yeye au kabla ya kwenda kutoa sadaka. Ndio maana tunapoomba tunasema, Mungu naomba unisamee mimi kama inavyo wasamee wengine. Unaona, kunapokwenda kutoa sadaka ni tendo la kuabudu. Unaona, kwa Mungu anasema kwamba na ndugu yako pale hamjakaa vizuri, tengeneza naye kwanza, alafu njoo kwangu. So labda kuna mtumishi mwingine anaweza akaliweka vizuri zaidi hapo. Amen.
Amen. Asante sana kwa jibu, niseme changizo zuri kabisa la mchungaji Mangesho, Elisha Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Tuendelee katika hilo, naona ni swali zuri kabisa. Kumbuka basi, cha kwanza simu yako ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6, jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, jibu ama changizo lako ndani ya dakika 3. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Nitaanza na dada Glory and then nitakuja kwa dada Console. Glory, tuendelee.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ningeomba tusome katika ile hiyo Mathayo 23 ule mstari wa 16. Kuna neno linaongelewa vizuri sana hapo. Anasema hivi: wale wenu viongozi vipofu nyinyi msemao, mtu atakaye kupa kwa hekalu si kitu, bali mtu akupae kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu nyinyi na vipofu, maana ni yupi aliye mkubwa, ile dhabihu au ile hekalu litakasayo dhabihu? Ninachotamani, ukiendelea mstari wa 18 anasema vizuri tena, mtu atakayempa kwa madhabahu si kitu, bali mtu akupae kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu nyinyi, maana ni yupi aliye mkubwa, ile sadaka au yale madhabahu itakasayo sadaka? Baba Mchungaji Mangesho ameongea, ameeleza maana ya madhabahu. Madhabahuni tunaenda mbele za Mungu. Tunapoenda mbele za Mungu, tunaenda kwa mwenye navyo. Hatuendi kwa yani si kwamba unaenda kwa mtu, yani unayeenda kumpa ndiye aliye mkuu kuliko wewe ulio nacho. Ndio maana anataka kusema kwamba wale watoto wake, wale ndugu zake, wale walioko karibu na wewe, watakase, warehemu, ili uweze kufunguliwa wewe. Maana unaenda kukutana na mwenye navyo. Unayeenda kumpa ndiye aliyekupa. Sadaka si kubwa, aliye mkubwa ni Mungu. Mungu mwenye nguvu ya kuondoa lahana, Mungu mwenye nguvu ya kusamehe maovu, Mungu mwenye nguvu ya kuonyesha njia ya kufika kwake.
Amen.
Kwa hiyo tunapoenda kwa Mungu, tunaenda kwa Baba aliyetupa vyote. Unaenda kumkabidhi vile alivyokupa ili avibariki, ili avitakase, ili akuonyeshe nguvu ya kusonga mbele.
Amen.
Kwa hiyo kikubwa ni madhabahu unayoyaendea, mkubwa ni Mungu unayempelekea. Aliyoko huku nyuma, usipomsamehe, je, unampenda huyo unayempa? Hilo ndilo swali. Huwezi kusema unampenda Baba wa mbinguni, unampelekea sadaka, na huku nyuma Kuna watu ambao huwapendi, yamkini hata umewanyang'anya, yamkini ama umechukua vya kwao, yamkini hata wewe ndiye labda ulifanya ile kitu kikaleta kuwa dhambi. Sasa ukiangalia ile Zaburi ya 51 kuna mstari unasema nimekutenda dhambi wewe peke yako, yaani maanake umemtenda Mungu dhambi. Wakati mwingine kuna neno ambalo singependa nirudi mara mbili. Kuna neno mama ameongea vizuri, mtumishi wangu akasema unaposamehe unaondoa laana hasa kwenye familia. Wapendwa, si rahisi. Hasa tulipokuwa na tafakari juu ya wazazi, unatafakari juu ya kaka, dada, ndugu, yamkini huko huko Marekani ulituma pesa zifanye kitu, akaenda kufanyia mambo yake, na unapomuuliza majibu yanayokuwa si yale mema, na unahitaji kutoa fungu la kumi. Tukiangalia hapo ndipo kulipo na nguvu kubwa ambayo inahitaji neema, inahitaji kibali cha kimungu ili uweze kusamehe hilo jambo. Na unakuta kwamba unapomuuliza upate lile jibu linalofaa. Sasa Biblia inakwambia usitoe sadaka hujamsamehe huyo mtu, usitoe sadaka hujaongea na yeye, usitoe sadaka hujaongea na mzazi. Unakuta mwingine ulitoa pesa labda mzazi kifanyie kitu fulani, badala ya kufanya kile kitu chako amefanya cha mdogo wako. Kwa hiyo ameongeza kosa lingine mbele ya kosa. Tufanyeje? La msingi ni kutafuta neema ya msalaba.
Amen.
Ni ngumu kwa hali ya kibinadamu.
Alright.
Ni lazima utafute neema ya msalaba. Ile neema ya msalaba itakupa urahisisho wa moyo wa kuweza kusamehe lile jambo ili uweze kwenda mbele za Mungu. Si
Amen.
Labda
rahisi kwa kawaida, tunahitaji neema ya msalaba.
yalala.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu dada Glory Shaw kutoka pale Arusha, Tanzania, kwa changizo zuri kabisa hilo.
Amen.
Najaribisha kwa kunja kidogo. Wengi ambao mko hapa mnafahamu hilo, right? Kwa hivyo ni kitu ambacho mnafanya naturally, mnatoa msamaha kwa sababu ya hicho. Ukirudi back katika swali lile, katika ile andiko, andiko limesema kwamba iache madhabahuni. Kwa hivyo kuna vitu viwili. Cha kwanza ni kwamba umesha submit, imekaa madhabahuni. Cha pili ni kwamba haijapokelewa rasmi. Amri inasema nenda kafanye kule and then urudi huku, ndio utakuwa umesubmit. So hicho kiko open. Najaribisha kurudisha katika premise ile ya swali. Kwa hivyo hicho kinafahamika kwamba wengi ambao mko katika kipindi kwa hivi sasa mnafahamu kwamba hicho ni cha kufanya. Muuliza swali alikuwa amebase zaidi katika sadaka hiyo yote, aka cite fungu la 10, akifahamu fika kwamba wewe kama wewe unajua nguvu ya msamaha, wewe kama wewe ni Mkristo mzuri kabisa unafahamu what needs to happen.
Kaka,
Naam.
fungu la kumi ni sadaka ambayo si ya mtu yoyote. Fungu la kumi ni sadaka ya Mungu. Neema ya msamaha inahitaji neema ya damu ya Yesu. Na usipotoa fungu la kumi utakuwa unaendelea kujaza lahana, lahana na lahana. Ni vizuri, si rahisi sana, ni vizuri kuomba rehema na kuomba msamaha hata kama umeshindwa kuanza kutamka kwa yule mtu aliyekukosea, lakini fungu la kumi lazima utoe kwa njia yoyote, maanake si sehemu yako. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na neema. Nafikiri kuna watumishi wengi waongee, lakini fungu la kumi utalitoa, huwe na msamaha usiwe na msamaha, utalitoa na uombe msamaha. Lakini kumbuka ile Zaburi ya 51 kuisoma, na baada ya kusoma fungu la kumi toa, omba neema ya Mungu, omba kibali cha Mungu uweze kumtangazia aliyekukosea msamaha. Nenda mbele za Mungu, toa fungu la kumi ule uweze kufunguliwa. Na fungu la kumi linaweza kufungua hiyo dhambi iliyoko katikati yako na huyo mtu. Kwa kutoa fungu la kumi tu unaweza kufunguliwa neema ya kuomba kibali cha msamaha,
Amen.
maana inasafisha njia.
Kwa hivyo kama nimekusoma, Amen. Kwa hiyo kama nikusoma vizuri mtumishi Glory, unazungumza kile alichozungumza mtumishi Mama Kashaa kwamba fungu la kumi liko pembeni ya ile andiko, kwa maana kwamba hii ni amri. Kwa hivyo kama una ugomvi na mtu bado unaweza kutoa fungu la kumi na upo okay. Naomba unipe yes or no ili tuokoe muda kwa watu wengine.
Fungu la kumi linafungua hata lahana za dhambi, kaka Jerry. Kwa hiyo unapoendelea kutoa linakufungua kwa ziada.
Kwa hivyo najaribisha kutokuchukua muda zaidi katika hili. Nachotaka kusema ni kwamba msimamo wako ni kwamba ukiwa katika una magomvi na mtu bado unaweza kutoa fungu la kumi. Yes or no?
Yes.
Amen.
Yes.
Amen. Asante sana. Haya, tuendelee. Mtu mwingine, angalia simu yako ipo katika mute kwa hivi sasa, bonyeza alama nyota nambari 6 kuchangia ama kuuliza swali jipya. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Jina la kwanza pale ulipo, dakika 2.
Mimi naitwa Antipoli, niko California. Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yenu kuwapo mahali hapa. Nashukuru sana Mama Kashaa, na kusalimia na familia yako, na wakumbuka sana.
Amen. Amen. Asante dada.
Mimi nikirudi upande mwingine wa andiko la Mungu ni kwamba katika swali la kusamehe liko pale pale kutokana na kwamba ni lazima tutii na kusikiliza kila neno ambalo limepangwa na Mungu kwamba tulifanye kwa ajili hiyo. Mimi nikirudi katika Bible, mistari sijaitafuta, lakini kila mtu anaelewa hii hadithi, anaelewa hadithi ya Sauli alipotumwa akamuue Agagi na kumtekeleza kumunani kabisa Waamaleki akamuue Agagi, akaacha kumuua Agagi, akafanya vita, akaswaga ng'ombe na mbuzi. Mbali ya kwamba anaenda kumtolea Mungu nini? Dhabihu au sadaka. Jibu lililotoka ni kwamba heri kutii kuliko mafuta ya beberu. Mimi ninaamini kwamba tukitii lile neno la Mungu alilolisema kwamba kwanza kafanye makubaliano, rudi uje utoe nini? Sadaka. Nafikiri ni mmoja ambalo ni la maana sana kuliko mambo mengine yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amen. Asante sana kwa changizo hilo, Auntie Polly kutoka pale California.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Naomba ongeza sauti kidogo mtumishi.
Nashukuru sana Mama Kashaa kwa Bible study nzuri kweli ya msamaha.
Amen.
Hiyo verse ya Matthew wanasema watu wasameane ni verse muhimu sana. Sasa wanasema kama unaenda kwa madhabahu, unaenda kutoa sacrifice na unakumbuka kuna kitu ambaye mtu amefanya ama ndugu yako amekukosea, lazima utubu. So madhabahu ni sehemu ambaye watu walikuwa wanapeleka sacrifice ya zamani. Madhabahu kwa sasa ni sehemu ambayo unaenda kukutana na Mungu to worship ama kutafuta uso wa Mungu. Na kabla uende mbele ya Mungu lazima utubu. You supposed to repent with any kind of sin ambayo uko nayo. Hii fundisho Mungu alikuwa anataka kuambia watu, it is better to live in peace with people whom you live with, your brothers, your sisters, your neighbors. So ni vizuri, lazima utubu kwa sadaka yoyote unayopeleka kwa Mungu, hata iwe ni fungu la kumi au 10%. Huwezi kufanya vitu ovyo halafu ukapelekea Mungu hizo ma 10%. Hata jukwaa kina Abel na Cain walitoa sadaka zao, moja ilikubaliwa na ingine ikakataliwa. So Mungu anataka tuishi peaceful with people around us. Huwezi kusema ati wewe ni mtumishi unafanya vitu huku na vinyongo, halafu unaenda kuomba Mungu. Mungu gani unamuomba? Lazima utubu, uishi vizuri na watu. Huwezi kusema tunamjua Mungu Halafu hutaki kusamehe. So there is no way. Unasema mimi Mungu wa mbinguni ndio namjua, hapa chini unakanyaga watu, unapita juu. Mungu hata kuacha uendelee kudanganya watu wake for long. So ni vizuri kuishi na amani na watu wote. We need to live in peace. That's what it means actually. Altar ni sehemu yoyote ambayo unaenda kutoa sacrifice. I mean, unaenda kukutana na Mungu. It might even your closet. Fungu la kumi ni mapato ambayo umepata. Huwezi kupeleka kwa Mungu kama unatafuta nini, kama roho yako haiko vizuri. Huwezi kuibia serikali ukapeleka pesa kwa kanisa ati Mungu hata kukubali. There's no way like that. Haiwezi kubalika, utakuwa ni show off. Sio lazima ukae vizuri kwa Mungu, lazima ukae vizuri, lazima utubu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana kwa jibu slash changizo zuri hilo, mchungaji Albert Momanyi akizungumza live kutoka pale Dallas, Texas. Tuendelee. Kumbuka basi sio lazima tubaki katika swali moja, unaweza kukaribisha swali pia.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Karibu tena mtumishi Magesho.
Amen. Amen. Yes, nataka tu kuongezea kidogo tu hapo alafu nitakuwa na swali tu. Na vile vitu labda tu kurahisisha ni kwamba sio lazima, nakubaliana kabisa na mchungaji Momana alivyosema, yes, inabidi kutengeneza, lakini sio lazima ukamtafute yule mtu mpaka umpate muombe msamaha. Bado wewe mwenyewe binafsi unaweza ukatengeneza na Mungu. Maanake inawezekana yule mtu asipatikane kwa njia ya simu, labda amesafiri, yuko mbali, hakuna mawasiliano na hakuna jinsi ya wewe kuweza kucommunicate na huyo mtu. Kwa hiyo labda kama kuna mtu ana situation kama hiyo, asifungwe in the sense ya kwamba ni lazima onane na huyo mtu. Wewe unaweza ukatengeneza na Mungu kwanza, mwambie Mungu, naomba unisamehe, nimemkosea ndugu yangu, nimebeba machungu. Kwa hiyo Mungu, kabla ya kutoa hii sadaka, ninaomba toba, unisamehe, sadaka yangu hii hapa. Alafu ukipata nafasi sasa kumtafuta huyo mtu, hata kama kumwandikia barua, email, labda ukatafuta mtu akusaidie, then unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo nataka tu kuongezea hapo as well. Lakini nilikuwa tuna swali tu la haraka haraka kwa mtumishi wetu. Tuseme labda kuna mtu yupo katikati yetu, yani mchungaji wetu Mama Kashaa anasema kwamba jamani, mimi ninataka kusamehe, ninataka kusamehe, lakini ninashindwa. Yani ana struggle katika nafsi yake. Kweli anataka kusamehe, lakini kila akikumbuka, yani inakuwa ni ngumu sana yeye kuweza kuachia. Utawezaje mchungaji kumsaidia mtu kama huyo?
Amen. Kwa kweli mtu kama huyo, mimi kitu ambacho nitakachomuomba tu ni kwamba ajichunguze vizuri yeye mwenyewe, aangalie vizuri, aende mbele za Mungu aombe rehema, kwa sababu kama kweli tunaye Yesu ndani ya mioyo yetu, kusamehe ni lazima. Alafu pia yani nimeelezea kama labda nilikuwa naenda haraka haraka sana, nimesema haijalishi umefanyiwa vitu gani. Alafu kumbuka, unaposamehe usamehe kwa yani humpi faida yule aliyekukosea. Yaani unasamehe kwa ajili ya wewe. Hata kama umefanyiwa vitu vibaya namna gani, lazima usamehe kwa ajili yako. Na hata hiyo ambao unasema kwamba oh, sijui mimi nimekosana na mtu fulani, sio lazima huyo mtu aje akuombe samahani. No, sio lazima. Ukiwa na bahati mtu akakuomba samahani sawa, lakini wewe mwenyewe unamsamehe mtu aliyekufanyia vitu vibaya, kwa sababu Biblia inatuambia tuwaombee maadui zetu. Sasa inategemea ni ubaya upi ambao amekufanyia, na unapomuombea inabidi umsamehe. Yani unamsamehe, haijalishi. Na kama huwezi, rudi mbele za Mungu, rudi mbele za Mungu, muombe Mungu akupe rehema, mwambie Mungu, niko hapa, ninaomba rehema ya kumsamehe huyu ndugu, na ninakwambia Mungu atakusaidia na utamsamehe na utasahau. Alafu tena isitoshe, endelea hata kumtendea mambo mazuri. Mimi nitatoa tu mfano haraka haraka. Kuna majirani ambao walikuwa wana visa. Huyu jirani mmoja alikuwa ameokoka, jirani mwingine hajaokoka. Wakawa anamfanyia visa, anamfanyia visa. Siku moja akafanya kitu fulani hivi kibaya sana cha kumfanya awe sitaenda sitaeleza kwa urefu, lakini mwanae akawa hataweza kutembea tena kwa ajili ya huyo jirani kitu alichokifanya.
Lakini ile familia ilisema ni lazima tusamehe ili tuweze kuishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu, na wakamsamehe. Na walipomsamehe hawakumuacha tu, wakaenda wakamtangazia kwamba tunajua umefanya hivi na tumekusamehe. Nakwambia baada ya mwaka mmoja yule jirani yao na yeye aliokoka, na hata yani kwa sababu ya hilo tu alirudi kwa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tusamehe. Ukisamehe, yani unaposamehe hata moyo wako unakuwa na amani, haijalishi umefanyiwa nini. Unaposamehe tu hata moyo wako unakuwa na amani, unajisikia furaha, unakuwa na amani. Na unavobeba vitu kila saa. Alafu unajua ndio maana nimesema kwamba ni vizuri ukisamehe usamehe, ukisamehe usahau, maana kila utakapokielezea kile kitu unarudia tena ule uchungu. Nimechukua muda mrefu, samahani. Nafikiri nimekusaidia hapo mtumishi.
Amen. Labda nianze kwa mtumishi Mangesho. Tupo sawa katika swali kabla sijamruhusu mwingine akija. Mangesho kwanza, muuliza swali, upo sawa?
Amen, amen, amen. Tuko safi kabisa. Amen. Nashukuru sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Nasikia sauti ya dada Lois kutoka pale Wichita, dakika 2, karibu.
Amina, amina. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya somo hili. Najua somo hili ni somo pana, ila mimi nataka tu kuongezea kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu Mama Kashaa kwamba kuna watu hata kama wameokoka lakini wana ile roho ngumu, lakini kinachotakiwa kama mtu unamfahamu pia uendelee kumuombea. Halafu nitaongezea kidogo habari ya sadaka. Haya mambo aliyozungumza mchungaji Mmanyi ni kwamba Mungu wetu ni wa msamaha. Tukiangalia hata habari ya Esau na Yakobo, aliondoka akaenda akakimbilia kule, mnaifahamu hiyo habari, sitaki kuielezea, lakini alistruggle sana. Angalia, amefika kule, amepata yule alimpenda Raheli, akaambiwa mara eti taratibu sijui aruhusiwi kuolewa mdogo kabla ya mkubwa. Amestruggle miaka 14. Lakini baada ya kuondoka amerudi sasa huku, tukakutana na hiyo baraka. Mungu Roho wa Mungu akamshushia baraka, ndio kuja sasa, alikuja kutoa hizo sadaka sasa. Kwanza hapo alikuwa ameshabadilishwa na jina, ndio kuja kumuomba msamaha ndugu yake, lakini kwa sadaka, lakini ndugu yake akawa amekubali. Kwa hiyo kitu cha kusamehe hicho ndio kitakachotusaidia katika maisha yetu. Na mambo mengi kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu kwamba ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu kuna watu walio na viburi, yaani ile kuzaliwa tu, yani yuko hivyo, msamaha yani ni ngumu. Ndio nataka tuanze from the beginning, watoto wetu tuwafundishe jinsi ya kuomba msamaha, lakini tunaponyamaza kasema it is okay, ndio shida zinavyokuja mpaka anakuwa mkubwa. Halafu pia tukumbuke kuwa tuanze, ukiona kwamba una hasira sana, uanze kuchunguza, waulize wazazi. Yawezekana kulikuwa na mzazi mwingine aliyekuwa na mahasira, wengine mpaka faini, hata kama wana roho wa Mungu, mpaka lazima ulete hapa sijui mbuzi sijui nini ulipe. Hayo yote yalishakufa pale msalabani. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuendelee kuomba na kutubu, kutubia hivi na wabatiza wana maovu ya baba zao hata kizazi, kama mnavyofahamu maandiko. Kwa hiyo inatakiwa toba ili watu waweze kujua maana ya msamaha. Ni watu wagumu, wapo watu wagumu sana. Mungu awabariki mno, lakini neema ya Yesu inatufunika ila kusamehe ili uweze kubarikiwa, kwa sababu utakuwa unatoa tu zaka kama alivyosema mtumishi wa Mungu kwamba utakuwa unatoa tu hizo sadaka ni za kushow up, haubarikiwi. Tunasema utabarikiwa, hamna. Kumbe una kinyongo na ndugu yako na familia yako, matokeo yake siku zote tu na struggle, huwezi kufanikiwa mbele za Mungu. Haleluya.
Amen. Sana dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas kwa changizo hilo. Na tuendelee, tubakiza muda mfupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
asifiwe.
Amen. Nitaanza na Mama Kavishe, nimekusikia pale, ongeza sauti kidogo.
Asante mtumishi, asante Mama Kashaa. Mimi nitauliza swali moja fupi tu, pamoja na kwamba umeshajua kwamba napaswa kusamehe mtu kama amekukosea, lakini katika kukosea sana sana katika mambo ya kukusema, kukusengenya, kuongezea mambo ya chumvi, au labda alikupa msaada, sasa anakutangaza kwa watu.
Amen.
Lakini mtu aliyetokea kuja kukueleza ni ndugu yake kabisa, kaja kukwambia, ukayasikia, ukayapokea kwa uchungu, ukaumia, ukasikia una hasira naye, lakini baada ya kusikia hili somo la msamaha, kwa sababu mara nyingi tunafundishwa, ukajikuta kwamba umeshamsamehe huyo jamaa, wala una neno naye tena, lakini hukuwahi kumuuliza na wala hukuwahi kumwambia kwamba ulinikosea, lakini wewe huku umeshakuwa na amani. Je, huyo naye lazima umtafute kumtangazia kwamba nilikusamehe mambo ulionisema?
Labda kabla mwalimu hajajibu, ukisema samani, kabla hujajibu mwalimu, ukisema kumtangazia unamaanisha kwenda kuongea naye kwamba nimekusamehe, ama unamaanisha kwamba umemsamehe period? Kuna tofauti hapo. Nikupe dakika moja moja swali.
Yaani mpaka uende kumtangazia
Kwa maana ya kwamba kwenda kumwambia kwamba nimekusamehe.
kwamba kuna wakati ulinifanya 1 2 3 lakini nimekusamehe.
Amen. Asante sana. Yep. Tuendelee. Mama Kashaa, karibu.
Amen. Katika safari hii ya mbinguni kuna mambo mengi ambayo tunaenda tunakosana na kila kitu. Kama jinsi nilivyokuelewa mama, nimekuelewa vizuri sana. Mimi ushauri wangu, kuna mambo mengine tunayasikia na yanatuumiza, mengine ni ya kweli, mengine siyo ya kweli.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwa sababu umeshamsamehe na una amani, endelea kumpenda, endelea kumwombea.
Ndiyo.
Huna sababu ya kwenda kumwendea, kwa sababu tunapoenda kuanza kwenda kuambia mtu fulani kwamba nimekusamehe, ulisema hivi, na maybe alikuwa hajasema, unaanza tena kuinua tena topic nyingine, na maybe aliyemwambia hakutaka aseme, inakuwa tena inakuwa kama ile ya Waswahili inayoitwa kusutana, haina sababu.
Amina. Asante.
Ukisamehe na ukawa na amani, imetosha, iache hapo.
Asante sana.
Lakini iache hapo, kwa sababu hakuna sababu ya kwenda kumtangazia.
Asante sana.
Wewe muonyeshe tu upendo. Biblia inasema hivi, ukionyesha upendo ni kama kumwekea makaa juu ya kichwa chake. Wewe onyesha tu upendo, yeye mwenyewe atakuja kukujia. Kuna wengine wamekuja wamewasamehe ndugu zao, waliwafanyia mavitu ya ajabu, wengine waliwafanyia mauchawi, wanashangaa wenzao wanawapenda tu, wamewasamehe, wamekuja kutubu wenyewe. Jamani, mwe nilikuchawia, nisamehe. Nguvu ya msamaha, wapendwa, samehe, samehe.
Amina mama, asante sana.
Amen. Sana sana.
Amen.
I'm taking kwamba Mama Kavishe katika jibu hilo tuko pamoja.
Tuko pamoja kabisa.
Amen. Sana sana. Labda nikurudishe Mama Kashaa, kuna swali lingine lilikuwa imekuja studio, linakuja katika engo hiyo hiyo, na huwa napenda kuiona kama engo ya Wakristo slash walokole kwamba wanakuwa kama conflicted kwenye mambo kama haya kwa kujiangalia binafsi. Muuliza swali ni mwanandoa, anasema kwamba unadili vipi na mtu ambaye always anafanya makosa kuleta mtafaruku nyumbani, right? So mke ama mume anaishia kutoa msamaha. Hajasema kama ameomba msamaha, anaishia kutoa msamaha ili aweze kuleta amani, right? Kwa hivyo katika somo la leo, toa msamaha, toa sadaka yako, uendelee. Kwa hivyo huyu mume au slash huyu mke anajua kwamba sadaka lazima atoe, na ili aweze kutoa sadaka yake binafsi yake inabidi aweze kutoa msamaha. Kwa hiyo anaendelea kufanya hicho time and again ili tu kwa manufaa yake binafsi ya sadaka yake iweze kukubalika kwa Mungu. Kwa hivyo anatoa hilo, lakini huyu mme au huyu mke anaendelea kuleta mtafaruku katika familia ile, right? Sasa huyu mtu ambaye anafanya kitu kama hicho, je, najabisha kusoma maana ameandika kwa kirefu sana hapo. Je, pamoja na kwamba Yesu mwenye makosa, right, anaishia kufanya hili kwa manufaa ya familia, je, sadaka yake anayetoa inasaidia ile familia yake ama inamsaidia yeye binafsi na sio familia? Sababu kumbuka, yeye anaamua tu kutoa msamaha ili aweze kutoa sadaka yake. Kwa hiyo ni mtu Mkristo ambaye anafahamu kwamba ili sadaka iweze kupokelewa na Mungu inabidi nitoe msamaha. Kwa hiyo anatoa msamaha, anatoa sadaka, toa msamaha, anatoa sadaka, lakini sio ambaye anaita mtafaruku katika familia, ni mwingine. So ile sadaka kweli inakuwa imepokelewa na inasaidia familia ama inamsaidia yeye binafsi na Sio familia.
Amen. Kwa mimi kama nimekuelewa ni kwamba huyo mama au huyo baba, yeye kila atakapokosewa anasamehe, lakini anasamehe na anaenda kutoa sadaka kwa ajili ya kutoa sadaka, si ndio? Kwa hiyo mimi ninavyofikiri, kwa sababu neno la Mungu linatuambia sisi ni kusamehe. Kama amesamehe, sadaka yake itapokelewa, na kama anaishi na mtu anaendelea kumkosea, sasa kwa upande mwingine ni kama vile unaishi na, itakuwa tena ni somo lingine, ni counseling lingine ya kuishi na mtu ambaye hamjui Mungu, kwa sababu mtu anayetaka kuleta machafuko kila saa kila saa, huyo mtu sidhani kama anamjua Mungu inavyotakikana. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo kuna watu wengine kwenye ndoa wanaishi na watu ambao yani wao yani ugomvi na vurugu ni kawaida kwao. Na hata tunaposema sasa hivi, umenikumbusha kitu kimoja, tunaposema ni kusamehe vitu kama abuse, yani kama mtu uko hapo unanisikia, you are not supposed to kaa kwenye any abuse. Kama kuna abuse kama ya kupigwa, unapigwa, hatujasema kwamba usamehe tu uendelee kupigwa. You need to report that person as soon as possible. Report kwa mchungaji. Kama huna mchungaji wa karibu, ripoti kwa wahusika 911. Sina mchezo na hiyo. Huruhusiwi kupiga mke wako, huruhusiwi kupiga mme wako. Kwa hiyo mtu ukifikia katika hali unaona kabisa you are in danger, naomba usichukulie hili somo kwamba okay, nimevunjwa jino leo, nimevunjwa mkono kesho nasamehe, nikae hapa, nimevunjwa. No, hiyo abuse ya namna hiyo chukulia hatua. Lakini vitu vya kawaida kawaida ya malumbano na nini, samehe kwa ajili yako wewe mwenyewe ili uwe na amani na Bwana akusikie, na endelea kumwombea huyo mume wako, endelea kumwombea huyo mke wako, ili kwamba Mungu amsamehe, amsaidie ili aweze kukaa katika nafasi yake katika hii huduma ya ndoa.
Asante sana katika hilo, na naomba nikurudishe right away katika nafasi yako kama counselor.
Yeah.
Huyu ni mke ambaye anaishia kuomba msamaha ili aweze kuleta amani, japokuwa sio yeye aliyeleta kosa, right?
Yeah. Mm-hmm.
Sasa badala ya yule mume kuona kwamba mke anafanya jambo jema kujishusha, japo kosa sio lake, anazidi kumgeuzia kibao kwamba wewe ndio mwenye makosa na uweze kuishi bila kuomba msamaha. So at the end of the day, huyu anayeomba msamaha ndio ambaye anageuziwa kibao, right? Kwamba yeye ndio mwenye makosa wakati ambapo yeye sio mwenye makosa. Kwa hiyo huyu mke anafanya hivyo tu just kuweza ku keep peace, na hichi ni kitu ambacho nafikiri kinasumbua ndoa nyingi sana. Katika hali kama hiyo, kama counselor unamshauri vipi huyo?
Yaani kwa kweli hilo ni swali ambalo siwezi kulijibu kwa haraka. Unajua wakati mwingine huwezi kujua ni kitu gani kinachogo ahead kwenye hiyo marriage. Ni vizuri sasa uwasikie uone ni nini exactly. Lakini kwa sababu sometimes we are so easy kusema kwamba huyu ni huyu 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 huyu, tunasahau kujionyesha na wewe kwamba na wewe sehemu yako iko wapi katika kucontribute katika hiyo. Sasa huwezi kujua kwa sababu mtu mwingine anaweza kukuambia ni mimi, ni yeye tu, ni yeye tu, kumbe na yeye pia anafanya, huyo mwingine anafanya vibaya. Kwa hiyo kitu kama hichi ni vizuri wasiki counseling, huyo dada asiki counseling. Lakini kama jinsi anavyoendelea kusamehe, mimi kwa kweli ninaona sadaka yake itapokelewa. Lakini hata kama unaambiwa, ni kama huyu mama anasema alisingiziwa maneno ya uongo, lakini amesamehe, unasamehe. Na ukimjua huyu mtu ni mgonjwa, unaishi naye kama mgonjwa, isikusumbue, don't take serious. Ukijua mtu ni mgonjwa, endelea tu kumweka mbele za Mungu, kwa sababu mgonjwa akikutukana leo huwezi kusema kwamba oh, ameniambia hivi, ameniambia hivi. Lakini mambo mengine you need counseling ili mtu ajue exactly unadili na nini, ni nini haswa. Kwa hiyo siwezi kujibu hapa haraka haraka tu kwamba oh, huyu ni mbaya, yule mbaya, siwezi kwa kweli. Labda watumishi wengine karibuni.
Amen.
Yeah, Bwana asifiwe. Haraka haraka tu kuongezea hapo.
Amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu Mangesho, dakika 2.
Amen, amen, amen. Yes, hata nitakuwa hivi less than that. Nadhani vile vile kwa kuongezea amesema kwamba anasamehe ili atoe sadaka. Is that correct?
That is correct. And that's where the question started.
Okay.
Yep.
Aha. Kwa hiyo hapo vile vile tuwe uangalifu kidogo, kwa sababu ile motive ya moyo au nia ya moyo Ni muhimu vile vile. Kwa hiyo unaposamehe ili utoe sadaka, sidhani kama, yani kusamehe inatakiwa iwe ni ya moyoni, yani usamehe ili utoe sadaka, unasamehe kwa kusamehe hata kama kusingekuwa na kutoa sadaka. Kwa hiyo from the get go sisemi kwamba okay, sadaka yangu imekwama, kwa hiyo ili sadaka yangu ipate kibali inalazimika kusamehe. Kwa maana nyingine, kama kusingekuwa na kutoa sadaka then nisingesamehe. Inatakiwa unaposamehe unasamehe kabisa na moyo mweupe, alafu ndio unatoa sadaka. Yaani sadaka isiwe ni kikwazo cha kufanya wewe usamehe. Amen. Si kama nimeeleweka.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Ongeza sauti, jina pale ulipo, dakika 2.
Mimi dada Konso kutoka Omaha, nilikuwa nataka niongeze kidogo hapo kwenye hilo swali la sadaka. Kama mtu unatubu tu kusudi utoe sadaka, labda tuseme unaweza ukaichukulia hiyo situation to your advantage, kwa sababu sadaka tunatoa kwa imani na inaanzia moyoni. Kwa hiyo kama wewe umeshaamua kwamba yani na lazima nitoe sadaka, inabidi tu nimsamehe huyu mtu au inabidi tu nitubu kwa ajili yake, at the same time tunaweza tukachukua advantage kwamba sadaka inaongea. Kwa hiyo tuinenee hiyo sadaka, Mungu atufungulie njia kwamba huyu mtu avuke hapo alipo ili tuweze kuishi kwa amani au aache ile tabia ambayo haimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Asante sana Dakonso kwa changizo zuri kabisa hilo. Angalia simu yako, uko katika mute kwa hivi sasa, unabonyeza alama nyota nambari 6. Tumeongeza dakika chache kidogo hapo kujaribisha kumaliza topic kwa siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Nilimsikia kwanza da Baby Favor.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mnanisikia? Mimi ni Bibi Favor.
Karibu. Naam.
Tunakusikia.
Amina, amina. Mimi nitaka kuuliza pale yule aliyeuliza kuhusu fungu la 10.
Amen.
Mmemuuliza karidhika na jibu alilolitoa mtumishi wa Mungu Gloria.
Ndio.
Ameridhika.
Ndio mama.
Amina. Amina. Mimi nilitaka niongezee hapo kama angekuwa na nani, nilitaka kusoma neno kama ameridhika hamna shida, lakini kama wenzangu walivyotangulia kusema, ukisamehe kama mtumishi wa Mungu mwalimu aliyetufundisha, unafungua milango ya baraka. Ukisamehe, usiposamehe ni rahana hata kwa, kama wenzangu walivyosema, ni rahana hata kwa vizazi, hata kwa wazazi, kwa watoto wako, na itakuwa inaendelea hivyo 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 kwa sababu ya kutosamehe wewe. Mimi kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa neema hiyo. Ni neema, najua ni neema kusamehe, kumsamehe mtu ni neema.
Amen.
Mimi ninamshukuru Mungu, huwa anatoaga ushuhuda. Mimi kwa kweli ni neema. Mimi nilishapitia majaribu mengi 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 sana sana, mpaka mtu wanakuulia mtoto, watu wanakushawishi, mtu anaua mtoto tena kwa kusudi. Lakini watu wanakushawishi, wanakusema nenda ukamshtaki akafia huko jela, nenda ukamshtaki akafia huko jela. Mimi kwa kweli waliniona mjinga, sikwenda sikuchukua hatua yoyote. Mwenyewe alikimbia, lakini akawa amemwacha mke wake, mke wake anamwagiza mtoto kuja kuniomba vitu, kuona kama niko vipi moyo wangu. Alikuwa chukua naomba, mimi nampa, na watu wenye uwezo, lakini alikuwa anajua anakuja kwa kusudi kuona kama nina chuki moyoni mwangu. Ukisamehe, yani unafungua milango ya baraka. Hata Mungu utamuona.
Amen. Yes.
Hata Mungu utamuona.
Yaani tujifunze kusamehe.
Amen.
Ila mwalimu umesema upande mmoja, umesisitiza kwa wamama, na wamama, kwa wababa. Wababa nao, yani wababa kusamehe ni kazi sana.
Wote
Ukiona baba ameshuka anamwambia mke wake naomba unisamehe, ni neema, ni neema. Mwingine anaona, mwingine anashindwa kusema nisamehe, anafanyaga dalili ya kusamehe, anakuletea haka, ananunua kajitu, lakini kutamka neno kusema nisamehe, ingawa atanunua kitu fulani anakuletea, unasema huyu ananiomba msamaha. Wanakuwa na roho ngumu sana wa baba kwa kusamehe. Mungu mimi naendeleaga kuwaombea kwa sababu zao zinakuwaga ngumu kwa anaonaga sasa nikimuomba msamaha kama ninajishusha, kumbe sio kujishusha, ni sio kujishusha, unatafuta amani kama mtumishi wa Mungu, na neno la Mungu linasema hivyo, unatafuta amani.
tuna
Tutafute na amani kwa na watu wote, na Mungu awabariki sana sana kwa kweli. Mungu akubariki mwalimu kwa somo zuri zuri sana tena, ninakupenda, ninakukumbuka. Mungu akubariki pamoja na mchungaji.
Amen.
Amen, amen,
Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana bibi.
Tunavunja hiyo roho kwa jina la wababa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Asante sana Bibi Favor kwa changizo hilo. Nimesikia sauti ya mchungaji nafikiri Nasua huyo kama sijakosea. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Nashukuru Mama Kashaa kwa ajili ya somo zuri, na mimi nipende tu kuongezea kidogo kuwa hata kama Bibi Pemba alivyosema, neno la Mungu linasema Mungu mwenyewe alitusamehe makosa yetu kwa faida zetu wenyewe, kwa faida yake mwenyewe.
Amen.
Na kumbe sisi tunapowasamehe wenzetu ni kwa faida yetu wenyewe, ni kwa
Amen. Yes.
Sana.
faida yako mwenyewe. Na in general tunatakiwa tutembee katika sheria za Mungu, haijalishi ni kwenda tu kutoa sadaka. Yaani ili Mungu atubless, tunatakiwa tutembee kwenye neno lake. Kitu kimoja tu cha sadaka, si pati picha sana kuwa unatembea vizuri katika kila area, lakini pale kwenye kutoa tu sadaka ndio usitembee vizuri. Ukitembea vizuri kwenye area zote, pia na sadaka utakuwa unakamilisha kwenye sadaka. Na ninajua kabisa kuna watu wengi tunatoa sadaka tukifikiri zinapokelewa, lakini in actual fact Mungu apokei sadaka zetu.
Amen.
Ingawaje tunajiona tuko safi, tunajiona hatujamkosea mtu, hatuna chuki na mtu, lakini kumbe Mungu akituangalia mioyo yetu, hata tunapoenda mbele zake kutoa ile sadaka, tumeziacha tu madhabahuni na tumerudi. Mungu anasubiri tutengeneze ndio apokee sadaka zetu. Na unakuta tunatoa sadaka bila hayapo matunda halisi ya zile sadaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatutembei sana kwenye sheria za Mungu, hatuendi kama Mungu anavyotaka. Na mimi nataka kuambia especially watu ambao ni wanafamilia, wanandoa, unapomsamehe mke wako, unapomsamehe mume wako, ni kwa faida yako mwenyewe na faida ya familia yako, kwa sababu watu wanaoenda kwa kusema mke wangu ana tabia hii, mke wangu yuko hivi na hivi na hivi, unaamua tu kuacha ile situation, huingii gharama kama Mungu alivyoingia gharama kuleta upatanisho kati yangu mimi na Mungu, akamtoa Yesu Kristo kufa, akaleta ile huduma ya reconciliation, akatuachia sisi. Huingii gharama ya kuleta uhusiano mzuri kati yako na mme wako au na mke wako, kwa sababu ni sacrifice. Ni lazima ujikane, ni lazima uondoe ile self-centeredness, uamue kujishusha kama wengine walivyosema, ujishushe, saa ingine ujifanye tu mjinga, ili wewe na mke wako muende muwe kitu kimoja, Mungu aendelee kuwa bless. Kwa sababu unapoendelea kushikilia, okay, huyu mke wangu ana tabia mbaya, huyu mme wangu ana tabia mbaya, lakini wewe ndio uliyemkubali mkaoana, wewe ndio uliomjua, hata mama yako hata baba yako alikuwa amjui, wewe ndio ulisema huyu ni mpenzi wangu, ninampenda. Leo unakuja unasema huyu siwezi kumzaa, huyu yuko hivi, lakini Katika Mama Kasha amezungumzia kama unapigwa kweli, chukua hatua, lakini kuna yale mambo madogo madogo ambayo msamehe mke wako, msamehe mume wako, utaona jinsi Mungu anavyowashika na kuwa bless na kupiga hatua. Ndio maana anasema nikimsamehe mume wangu ni kwa faida yetu wote kwenye familia, watoto wetu wabarikiwe, sisi tubarikiwe, tuendelee kufanikiwa kiroho, kwa sababu mkafanikiwe katika mambo yote kama roho zenu zinavyofanikiwa. Sasa nimekaa nimemshikilia mume wangu, simsamehe, ninafanikiwaje kiroho? Nina blessing nitaziona wapi? Sitaziona blessing, sitaona blessing kwa watoto wangu, sitaona blessing katika kazi za mikono yangu. Nitakuwa tu naishi kwenye laana kwa sababu sijatembea sawasawa na neno la Mungu. Ndio maana anasema jamani, kusamea hayo mambo madogo madogo, huyu amenisema hivi, huyu amefanya hivi, mme wangu nimemwona yuko hivi na hivi na hivi. Kuchukua hatua na kusameana kama Wakristo ni faida kubwa kwenye kupiga hatua. Unajua kunaweza mkakaa miaka 10 mna mark time, hakuna blessing yoyote kwenye hiyo familia kwa sababu tu hujamwachilia mme wako, hujamwachilia mke wako. Mungu awasaidie sana, yaani tujue.
Amen.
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 Amen, amen. Asante sana kwa changizo zuri leo mama mchungaji Esther Nasua. Naomba nibaki na wewe kwa sekunde chache hapa. Kuna swali hilo hilo limebaki katika almost point ambayo ulikuwa umezungumza, lilikuja studio hapa, na hilo ni lile swala la kutengeneza, uache sadaka then uende ukatengeneza kwa ndugu yako then urudi. Muuliza swali anasema kwamba vitu viwili. Je, nitengeneze kwanza na ndugu yangu au niache sadaka mezani madhabahuni then nikatengeneza ndugu yangu? Maana sadaka utakayoacha pale tayari itakuwa imekisha kusanywa na kwenda kuombewa. Mfano unavyoleta sadaka pale ndio kuombewa na mchungaji. So najua part of a premise ya hii question, zamani walikuwa tofauti kidogo, walikuwa literal more than we are today. Sisi tukiweka sadaka leo umeweka sadaka. Zamani walikuwa wanaweka kama kwenye madhabahu and then inaweza ikaachwa pale for real. Watu walikuwa wanazungumza kwamba bwana hii ikae pembeni. Sasa hivi kuweka sadaka kama kanisa la Umoja, mchungaji Nasua atapokea kikapu kile, atakiombea pamoja. Ndani mule kuna sadaka za watu wote pamoja na huyu ambaye anatakiwa aende kurekebisha na ndugu yake. Sasa kama mchungaji Nasua ama mchungaji mwingine yote akapokea lile kapu then akageuza pale mbele kwenye altari na kuombea kwa kitendo kile pekee, je, ile sadaka imeshapokelewa moja kwa moja ama iko katika mabano kwamba imepokelewa zile ambazo ziko sawa, lakini hii nyingine ya huyu mwingine ambaye inabidi arekebishe na ndugu yake inabidi arekebishe, and then amfuate mchungaji asema kwamba last week nimetoa sadaka hapa, nilikuwa na issue na ndugu nimeshaimaliza, sasa nakuja kuimalizia na wewe. Afanyeje katika hicho? Imeshapokelewa, imeombewa, kwa sababu mchungaji akipokea anaomba kwa sadaka zote zilizopokelewa kwa siku ya leo. Hamna angalizo la kusema kwamba ninaombea sadaka zile ambazo ziko clean kwa siku ya leo. Kwa hivyo nikupe kama dakika moja hapo. Je,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Amen. Nakumbuka Pastor Nicholas alikuwa anafundisha vizuri sana kwenye hilo eneo, kwa sababu kuna mambo mengine tunaposoma kwenye Biblia tunatakiwa tupate revelation ya kipindi hicho au ya wakati huo, ni kwa sababu sasa hivi tuko kwenye Agano Jipya. Sawa, na hii yani kuna Mungu anatakiwa akupe ufunuo wa tofauti kufuatana na hilo neno ambalo kwa mfano nakumbuka vizuri nilikubaliana sana na Pastor Nicholas alikuwa anafundisha hiyo area, akasema unapokuja mbele za Mungu, unapoenda mbele za Mungu kutoa sadaka, lakini hujapatana na umekorofishana na mtu, yani una chuki na mtu, anakuambia uache sadaka yako madhabahuni, uache sadaka yako madhabahuni, uende upatane na yule mtu.
Amen.
Ukipatana na yule mtu, sadaka yako ndio inapokelewa, lakini unaona inapokelewa katika ulimwengu wa roho, blessing zake unazipata sasa, kwa sababu ndio maana nasema kuna wengi tunatoa sadaka, lakini in actual fact zile sadaka zetu hazina Mungu hajazipokea, kwa sababu hatuishi, sio tu tumechukizana na labda nimesiongei na Jerry, lakini pia nina mambo mengine mengi yanayoendelea ambayo Mungu hapendezwi nayo, lakini nimeenda pale nimetoa sadaka kama formality, nimetoa sadaka yangu. Na ndio maana ninakubaliana na mtumishi alivyokuwa anasema kuwa unapoenda kutoa sadaka yako, jijue kama kweli hii sadaka yako inapokelewa, uwe clear uwe clear ndani yako. Lakini kama umefika kanisani unajua kuwa sijapatana na mtu, ukiacha ile sadaka yako, jua kuwa Mungu hajaipokea. Ingawaje mchungaji ataiombea, itachukuliwa, itaenda kujengea kanisa, itaenda kupeleka injili, lakini ujue wewe ile blessing yako unaweza kuwa hujaipata, lakini utakapotengeneza na kuikumbuka, Mungu anakumbuka ile sadaka yako. Unapotengeneza na ile sadaka yangu nilitoa Jumapili, ukawa unaambia Mungu nilitoa sadaka Jumapili, lakini nilikuwa sijatengeneza, nimetengeneza. Mungu anaihesabu. Mimi ndio ninavyoelewa kuwa hatuachi sio tu kwa ajili ya kutokusameana na mtu, lakini hata katika maisha yetu tuna Mungu hamkubali mtu mwenye dhambi. Ndio unakuta tunaweza ndio tukatoa sadaka sana, lakini unakuta hazina matunda sana. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatujataka kuishi sawa na Mungu anavyotaka kuishi.
Amen. Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa kifupi inakuwa pending. Kitubu inaingia kwenye account.
Inakuwa pending, yeah, inakuwa pending.
Umesema mimi?
Amen. Amen. Sasa nimesikia sauti ya Mama Kavishe kama sikosei, nitakupa dakika moja, karibu.
Hapana, sio mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Endelea Mama Kavishe, nitakuja kwa wa pili, eh?
Sio mimi, mimi sijasema kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, karibu. Amen, amen. Karibu, jina la kwanza pale ulipo, dakika mbili. Karibu mtumishi, endelea.
Mimi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, endelea, karibu.
Naomba nitoe changizo kidogo kuhusu fungu la kumi na sadaka.
Amen, karibu. Nafikiri ni Mama Farida huyo, karibu, dakika mbili, karibu.
Naitwa Farida. Ya. Mi kuhusu sadaka, sadaka unayopeleka kanisani ina ambatana na moyo wako, na kwa kweli ukitoa, ukimwambia Mungu nataka kutoa sadaka ama ukaahidi kwa Mungu, inakuwa kama deni mbele ya Mungu.
Yep.
Hata ukikaa miaka miwili, lazima hiyo deni inakudai kila siku, na ukiwa na roho wa Mungu ndani yako hutaweza kuwa na amani, na lazima utapeleka sadaka. Hiyo ni kwa upande wa sadaka nasema. Na kwa upande mwingine, mimi nilitoaga sadaka, nilikuwa mgeni sana nilipokuwa Kenya, ndio nimeokoka. Sasa kuna ile mahali watumishi wakwambia toa fungu la kumi, toa sadaka, toa seed. Na mimi nikatoa seed nikijua pale ni madhabahu. Nilipotoa hiyo seed, nikapeleka seed kubwa kweli, nilikuwa nataka nitoe seed na nilikuwa natoa kwa ajili naamini kabisa huyo mtumishi wa Mungu. Nilipotoa hiyo seed, haikuwa ni usiku nimelala nikajipata nazika ubongo wangu. Yaani nazika, nasema mbona hii ni ubongo wangu na nauzika. Sasa sikuwa nikielewa, nilikuwa mgeni kwenye Ukristo. Then nikajipata niko kwenye machoo, kesho yake nikaamka nikaenda kwa mtumishi, nikaenda kwa pasta ambaye namjua, nikamwambia mbona niliota hivi nazika ubongo wangu na tena niko kwa choo. Akaniambia ulijiingiza kwenye madhabahu ambayo sio masafi. Kutoa fungu la kumi na kutoa fungu la kumi ni hakika ni jasho lako unampelekea Mungu. Na unapopeleka jasho lako kwa Mungu lazima uwe sawa na Mungu, ndio Mungu akufungulie madirisha mbinguni na milango za mbinguni, baraka za Mungu zikufikie. Na ukisema kwamba leo mimi na kinyongo na wewe ama na kinyongo na watu, alafu mimi naenda kutoa kanisani sadaka, siko sawa na Mungu. How come nitampenda Mungu na yule wa duniani sijampenda Mungu ambaye sijawahi kumuona, naweza kumtolea sadaka? Labda yule ambaye yuko jirani yangu, labda ana njaa pia sijawahi kumpa kitu, ama nimegombana na mtu kiasi kwamba siwezi kumuongelesha kabisa, na roho yangu inauma, nimeshindwa kumuongelesha. Na wewe unapeleka sadaka kwa pasta, huyo pasta basi usimwambie bwana, mimi pasta nina shida na dada yangu, nina shida na ndugu yangu, siongee naye. Huyo pasta asema basi hebu usitoe sadaka, tumpigie huyo mtu tuongee naye. Na pia Mama Kasha alitoa ushauri akasema kama humjui huyo mtu na simu ni mbali, muombee rehema, omba msamaha kwa ajili ya huyo pasta, kwa sababu jamani, tusidanganyane. Kwa hii group tuko wengi, kumsamehe mtu sio rahisi. Kuna mtu hapa amesema vizuri, kuwa Mkristo, msamaha haitoki tu hivi kinywani, inatoka moyoni, ndio moyo wako uwe msafi. Kusamehe sio rahisi, na ikiwa umeshindwa kusamehe na msamaha ni mgumu moyoni mwako kumsamehe kwa sababu huyo mtu amekuumiza sana, mwambie Roho Mtakatifu ukiwa Mkristo, Roho Mtakatifu, naomba nisaidie kumsamehe Jerry, niweze kumtoa kwenye moyo wangu na nisikuwe na kinyongo naye. Na mahali Jerry yupo mpe amani. Na Bwana Yesu naomba unisamehe. Na ikiwa pia mimi nimemkwaza Jerry, nisamehe. Naomba ukampe Jerry amani na mimi ukanipe amani. Unaomba both side amani, kwa yule na kwa huyu. Ili hata ukipeleka sadaka yako kanisani ama ukatoa fungu lako la 10 ama ukatoa mbegu yako kanisani kwa ajili ya mambo yako, hakika Mungu atajibu maombi, kwa sababu Biblia Yesu anasema nataka rehema, sitaki sadaka. Sometimes unatoa sadaka ni kama unamnunulia pasta chai ama unamnunulia lunch, vitu vingine unampeleka kama vocha. Tanzania anasema toa sadaka ukiambatanisha na moyo wako, na moyo wako uwe safi kwa Mungu, kwa sadaka haiendi kwa mwanadamu, inaenda kwa Mungu. Amen.
Amen. Asante sana kwa changizo zuri kabisa hilo, mama mchungaji Farida Momanyi kutoka pale Dallas. Na kwa ambao mlikuwa mmesikiliza hapo, ametamka seed, alikuwa anazungumzia nafikiri katika kipindi kile ambapo watumishi wengi walikuwa wanasema panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu. That's the angle she was coming through. Na amezungumza jinsi gani ambavyo background yake ilipokuwa, kwamba mnafahamu kwamba alikuwa Muislamu zamani, kwa sasa hivi amekuwa Mkristo, haleluya, na ameolewa, niseme kwa ameoa hapa. Mumewe ni mchungaji mzuri kabisa, na mmoja katika wachungaji ambao tuko nao katika kanisa hili la Umoja, Pastor Momanyi. Tuendelee.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Jina la kwanza pale lipo dakika mbili.
Mimi dada Sofia kutoka Florida, nataka niongezee kwenye hiyo hoja ya mama watumishi ambayo wameichangia. Sasa kwa mfano, unakuta mtu mwingine anakwenda kutoa sadaka kwa uaminifu kabisa, aidha fungu la 10 au sadaka yake ambayo amejiwekea kwa ajili ya agano lake na Mungu wake, lakini hajui kama kuna mtu nyuma yake amemkwaza. Maana wakati mwingine mtu anaweza kukukwaza alafu asijue, na Jumapili imefika au huduma inaendelea, anatoa sadaka yake, lakini hajui kama kuna mtu nyuma amemkwaza. Na mwingine anakwenda kutoa sadaka, anajua pengine kuna mtu nyuma anashindana naye, amekwazana naye. Sasa watu kama hawa, huyu asiyejua na anakwenda kutoa sadaka, Mama Kasha, unamsaidiaje? Maana hajui na ana sadaka yake anapeleka mbele za
Okay.
Amen.
Neno la Mungu linavyotuambia hapa ni kwamba ukikumbuka, kwa maana ingine Roho Mtakatifu akakukumbusha kwamba kuna kitu hiki, yaani umekosana na ndugu yako, na kama hujui, sioni kama kuna shida yoyote, kwa sababu kama hujui hujui, lakini Roho Mtakatifu akakukumbusha. Mtakumbuka nilisema kuna wakati mwingine unaweza kukaa kwenye situation fulani na Roho Mtakatifu hakuambia tu hapa tubu tu sasa hivi au omba msamaha kwa huyu person, na wala hujamkosea, lakini unasikia tu, sijui kama nyewe mmeshawahi kukutana na hali kama hiyo, unajisikia tu moyoni unaambiwa kwamba muombe msamaha huyu mtu, lakini wewe katika mambo yote huoni kosa lolote, lakini Roho Mtakatifu anakusukuma omba. Kwa hiyo ukikumbuka kwamba una mtu ambaye anakusumbua moyo wako, kwa maana ingine, na kitu kingine ambacho tunachokisema kwamba kanisani sio kwamba ni mahali tu pale ambapo tunatakiwa tuanze nyumbani, tutengeneze amani tukiwa nyumbani. Ukienda kanisani, unaenda kanisani ukiwa vizuri. Ndio maana nasema kwamba yani, nashukuru watu wengi wameeleza hapo kwamba ukijua kwamba kuna mtu unatubu, unaomba samahani, unasema Mungu namuachia, unatoa sadaka. Usipojua huna kitu kinachokusumbua moyoni. Tunapoongea, neno la Mungu linapoongea hivi linatuonyesha jinsi ambavyo hatutakiwi kushikilia watu mioyoni. Yesu anakuja, na hata alisema nitakuta ile amani. Ukiwa unashikilia watu huna amani. Kwa hiyo unatakiwa uachilie kwa faida yako.
Amen.
Kwa hiyo kama hujui, toa sadaka, utabarikiwa. Unajua, tubu, samehe. Hayupo, wewe sema Mungu nimemsamehe, nimemwachia, nimeomba toba, na neema ya Mungu itamfunika. Iko siku utatengeneza naye, itakaa vizuri. Lakini mimi kwa kweli ninaomba tuendelee tu kusisitiza na naendelea kusisitiza, tunatakiwa tusamehe, haijalishi ni wamama ni wababa, tujifunze. Mungu aturehemu, atupe neema ya kusamehe. Siku jamani, tunamalizia, Yesu yuko karibu kurudi. Yaani usio aidha uwe joto au baridi, ukiwa uvuguvugu atakutapika. Sasa kama kweli unaye Yesu alafu huwezi kusamehe, mimi sielewi. Neema ya Mungu itufunike.
Amen, amen, amen. Asante sana. Nirudi kwa mara ya mwisho kumuuliza swali dada Sofia. Tupo sawa?
Yes, nimeelewa, nashukuru. Amen.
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 Labda swali la mwisho kwa siku ya leo mtumishi. Kuna swali limekuja studio, amesema kwamba je, kuna mtu amekukosea labda akachukua hela yako alafu anakuambia kwamba hana ama hawezi kurudishia. But tunamuona anatumia hela kununua vitu vingine vya binafsi, lakini hajakurudishia hela yako. Biblia inatupa mwongozo gani hapo? Wewe kama Mkristo una haki ya kudemand huyo akurudishie hela yako, ama ndo inabidi uendelee kusamehe? Karibu.
Amen. Sasa mambo ya hela, nafikiri hata kuna mfano mmoja wa mtu mwingine alisamehewa hapa akaenda kamkwida mwenzie huko. Mimi kitu ambacho ninasema kwamba mambo ya hela, unapompa mtu hela, mpe kwa maandishi. Na huyo mtu akisema hawezi kukupatia hela, kusema za kweli inategemea ni hela kiasi gani. Kama ni hela nyingi, mpeleke kwenye vituo vinavyofahamika kama mmeandikiana mahali. Lakini kama ni vihela vidogo na anakuambia hawezi kukupatia, kwa kweli mimi kwangu ni wewe moyoni jinsi utakavyosema. Ukiamua kumsamehe, msamehe. Tuna mfano ambao kwenye Biblia mwingine alisamehewa, alafu yeye alimesamehewa deni lake, ameenda amemkwida mwenzie. Sasa ndio nasema kwamba ukiweza kumsamehe, kama unajisikia moyoni kumsamehe, msamehe. Na kama unajisikia, unajua kudai mtu sio kumkosea mtu. Sijui labda kama mnanielewa. Kama ninakudai hela, mimi sijakukosea, tumeandikiana mkataba kwamba ninakupa $100, naomba unipatie mwezi fulani. Kama hujanipatia nitaendelea tu kukuomba kwamba unipatie, na kuna ndio maana ninasema mkisainiana kuna vyombo vya kupelekana. Na yote hiyo hakuna ubaya, kwa sababu ndio masharti yaliyopo. Umeahidi utazirudisha, lazima uzirudishe. Uzirudishi basi ndo mifano iko kwenye Biblia kabisa. Kuna mama mmoja alikuwa anadaiwa, anasema sina cha kulipa, mpaka kaambiwa kachukue samaki sijui nini. Vitu viko humo kwamba kunatakiwa tulipe madeni. Lakini kama unajisikia kumsamehe huyo mtu, ni vizuri kumtangazia kwamba nimekusamehe ili ajue hilo deni limeondoka. Lakini kama bado endelea kumdai, nafikiri endelea